Kama sawa sema sawa sawa. Haleluya. Tano kwa tano. Tano kwa tano. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Aha. Tumepona. Oh. Haleluya. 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 Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tuimbe. Tuimbe, tumepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama tai, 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 kama tai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Piga saxophone, twende pamoja. Saxophone, twende. Sawa sawa.
Kwako twende. Mpaka mamlaka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena, twende, rudia tena, twende. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. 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 Kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, oh. Nilianza na Mungu, tamaliza na Mungu. Tangia zamani, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, oh. Kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi, kwa maombi. Tangia zamani, Bwana ye moyo yo yo, kwa maombi, kwa Yerusalema. Haleluya. Haleluya. Watashindana tutapanga mipango wakituloga haina bora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hela. Hela. Haleluya. Kamata gitaa, twende pamoja. Haleluya. Amen. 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 Haleluya.
Imeandikwa, upepo ulikuwa mpisho na chombo cha wanafunzi kilikuwa baharini kikitabika, maana upepo ulikuwa wa mpisho. Ndipo Yesu akawaamuru wanafunzi wake wavuke ng'ambo. Imeandikwa, usiku wa manane upepo ulikuwa wa mpisho na chombo kikatabika. Kikatabika. Kuna kutabika duniani, mfalme. Wakati mwingine mioyo yetu inatabika, nafsi hutabika kwa mambo tunayoyaona na kuyapitia na kuyasikia. Kuna kutabika. Upepo ni wa mpisho, mwalimu. Hali imebadilika, hali si shwari tena, mfalme. Tupo baharini na ni usiku wa manane, chombo kinatabika kwa kuukosa upendo wako tunatabika, kwa kukosa huruma zako tunatabika, tunapokosa kusikia sauti yako tunaingoja kama asubuhi tunatabika, maana tulikuzoea wewe Mungu, wewe Yesu, ukisema na mimi, ukisema na watu wako. Unapokaa kimya, hisia zetu za ndani zinatabika, mioyo yetu inaumia. Upepo ni wa upisho, mwalimu, hali si shwari, usalama upo. Yesu, ninakuhitaji, nakuhitaji uje useme na sisi, utuponye. Nipe macho ya kuyaona yale ambayo watu wako wanapitia, nione yale ambayo watu wako yanawaumiza. Nahitaji macho ya Roho Mtakatifu, macho ya rohoni, kujua kile ambacho kinagafilisha watu wako. Hata njia ya uzima machoni pao imepotea. Nahitaji macho, mwalimu, nahitaji macho ya Roho Mtakatifu. Nahitaji kuona asili ya nguvu za adui, kiburi cha shetani kinainukaje katikati ya watakatifu. Nahitaji macho ya Biblia kuona. Yesu, nimejifunza kuwa na hali zote, nimejifunza kushiba na kuona njaa, nimejifunza kuwa na vingi na kupungukiwa. Wakati mwingine niliachwa nione njaa, utu wangu, heshima yangu ilitwezwa na kuziakiwa. Watu waliona unyonge wangu wakanionea, wakanipuuza, maana walijua sina cha kuwafanya hata wakinipuuza. Lakini sikuacha kukuabudu, sikuacha maombi, maana Yesu mwalimu ulinifundisha kuwa na msimamo. Ulisema niwe na msimamo, nisikimbie majaribu. Nikasimama imara, sikuacha kuomba. Hata nilipoona njaa, sikuacha kuabudu. Hata nilipobezwa na kutweza utu wangu na kuziakiwa. Leo nasema mwalimu, chombo kinatabika, maana upepo mpisho. Nipe macho ya kuona. Twende, naenda Selu, narudi Selu mfalme, narudi Luzu, twende Miami, twende Miami mfalme, twende nchi ya milima, nchi ya tambalale, Msitu wa Ibrahimu, twende Miami tukazungumze. Asante kwa maana siku ya leo utakuwa na sisi. Na kuhitaji Yesu sana kwa ajili ya mgonjwa huyu, na kuhitaji kwa ajili ya shida ya mama huyu, baba huyu, kijana huyu. Mimi nakuhitaji Mfalme, nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji ili mtu huyu afunguliwe, mtu huyu apone. Nakuhitaji Bwana ili mtu huyu akuone wewe leo. Tutokee leo, Jumapili leo, tusaidie katika jina la Yesu. Baba, ninaamini utakuwa nasi kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu aliye hai, ninasali hali nikiamini. Amen. Naomba tukae. Tangia zamani kia nakusalimu katika jina la Yesu. Tangia zamani, tangia zamani huu, tangia, tangia zamani, tangia zamani, tangia zamani, tangia zamani, tangia zamani. Yesu mwalimu wangu, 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 fundisha kuomba, nifunza kuomba, tangia zamani, tangia zamani. Kitabu cha Samueli wa kwanza utakutana, utasoma nyumbani, lakini nitakwambia mambo machache ambayo utakutana nayo. Samueli wa kwanza, unaposoma kitabu hiki kinapata umashuhuri sana. Wanaochagiza umashuhuri wa kitabu cha Samueli ni mwanamke anaitwa Ana. Mimi nitasema chote. Ana anachagiza sana. Kipo mashuhuri kitabu hiki cha Samueli kutokana na maombi yake na ambavyo alikuwa na uwezo wa kumlingana Mungu. Ana ni mwanamke aliyeamini kuwepo kwa Mungu. Hakubahatisha Mungu kuwepo, aliamini. Aliamini. Maana Mungu yupo ni malezi yake na ni makuzi yake. Jambo Mungu yupo hakukutana nalo barabarani, ndio makuzi yake. Ana alikuwa hana mbadala. Hana mbadala. Yaani kwake Mungu hana mbadala. Hakuna kitu kinaweza kusimama kwa Ana zaidi ya Mungu. Mungu kwake ni kila kitu. Biblia inasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Usitake nguvu za Mungu tu, lakini Mungu humtaki. Mtake Mungu pia na nguvu zake. Mwambie Mungu, naomba unibadilishe, nifanane na wewe. Niishi vile ambavyo wewe Mungu unataka niishi. Mungu naomba unibadilishe. Mungu anafurahi sana. Sana. Kwa Mungu hapendi kuishi na watu wahuni. Hapendi. Anataka kuishi na watu wenye adili.
Watu smart. Smart sio kuvaa, tabia, mwenendo. Mtu mmoja muungwana fulani. Mtu muungwana. Muungwana kwa mke, muungwana kwa watoto, muungwana kwa majirani zake. Mungu anapenda sana. Kwa kuwa Mungu ni mfalme. Hapendi mambo ya uchochoroni, mambo ya uchokola chokola Mungu hataki. Mungu anataka atembee mtu ambaye anajua kuzungumza mbele ya watu na mbele ya wanadamu. Mtu ambaye ukimuona unauona ustahiki, unauona ustaarabu fulani hivi. Na Mungu akusaidie. Na Mungu akusaidie. Na sio Mungu, hata wewe unapenda. Hakuna mtu ambaye hapendi watu waungwana. Ni watu wachache wanapenda watu wakorofi. Watu lafu kwenye kusema, lafu kwenye matendo, wako lafu kwa kila eneo. Watu hawapendi. Mtu ambaye anaendekeza hisia za ujeuri, hisia za ukali, hisia za kiburi, hisia za vinyongo, watu hawapendi. Wakati mmoja wiki mbili zimepita, mtu mmoja aliniuliza, kwa nini mzee Upako watu wengi wanakupenda? Nilisema neno moja, kwa sababu mimi nawapenda. Ukitaka watu wakupende, uwapende watu. Ukitaka watu wakuheshimu, waheshimu. Tena wapende bila hila. Sio unawapenda unawazunguka, unawapenda kwa sababu kuna kitu unahitaji kwao. Unawapenda upendo wa kweli. Sio unawapenda ili watumie. Hapana. Unawapenda upendo wa kweli. Kwa maana watu wana vitu Mungu aliwaumba navyo. Watu wanakufahamu hata kabla hujasema, hata kabla hujatenda. Unaweza kujificha mbele ya watu leo na kesho, lakini huwezi kujificha mbele ya watu tabia zako na vile ulivyo daima. Haiwezekani. Utajificha mbele ya watu kwa kitambo kidogo, baadaye watakugundua kama kumbe wewe ni mshenzi. Watu hawapendi mtu msaliti, hawapendi. Kwa hiyo watu ukitaka kuheshimu, waheshimu. Kwa hiyo si Mungu, hata watu tu, hata wewe hupendi kuishi na mtu ambaye hana msimamo. Hupendi. Unataka kuishi na mtu ambaye anatabirika. Maana mtu mwenye msimamo anatabirika. Unajua huyu kesho atakuwa hivi, kesho kutwa hivi. Mtu ambaye ana msimamo hatabiriki. Na mtu ambaye hatabiriki, maandiko yanasema usimtegemee mtu mwenye kigeugeu. Kumtegemea mtu mwenye kigeugeu, Sulemani anasema ni sawa sawa na kutegemea jino ambalo limevunjika. Kumtegemea mtu ambaye ana kigeugeu. Na watu wanaweza kujisifia kwenye kubadilika, wakajipongeza. Kubadilika kuna sababu. Upepo mbaya, sijui nilibadilika kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Hapana. Hapana. Ndio maana tunaagizwa tuwe waaminifu hata kufa. Kwa kile ambacho tumekubaliana, tuwe waaminifu hata kufa. Na Mungu anasema sintaweza kutembea na mtu mwenye nia mbili. Sintaweza kutembea na mtu mwenye nia mbili, mwenye kusita sita. Ukisita sita katika njia mbili, Mungu anasema sina furaha na wewe. Mungu amfurahii mtu mwenye kusita sita katika njia mbili. Bwana asifiwe. Dunia ni kubwa, bwana mdogo. Dunia ni kubwa binti yangu, tena ina maajabu mengi. Inahitaji akili ya kibibilia. Ndio maana mzee wa upako namwambia Mungu wakati wote, nataka nikufahamu zaidi. Nifahamu mambo yanayoendelea chini ya bahari. Nimesoma mimi kwa uchache, wanasema dunia ni kubwa, bahari ni kubwa zaidi ya hii dunia yetu nchi kavu. Pamoja na matumizi makubwa ya dunia baharini, meli, usafirishaji, samaki, lakini binadamu tumegundua ukubwa wa dunia kwa 20% tu. 80% wanasayansi duniani hawajui nini kinaendelea baharini. Wacha mbinguni, baharini. Wanasayansi wakubwa duniani, wa Kimarekani, wa Kirusi, wa Kichina na wengine wote hawajui 80% ya kinachoendelea baharini. Tumefichwa mengi. Na watu wote wenye akili duniani, wana falsafa wakubwa duniani na wanazuoni wakubwa wanaojua mambo ya rohoni wanasema, na mimi naungana nao, mambo yote ambayo yanafanyika katika ulimwengu ambao hatuujui ni mengi kuliko tunayoyajua.
Yaliyofichwa ni mengi zaidi kumbe tunayaona. Ndio maana Mungu kwa unyenyekevu alisema mara kadha wa kadha, nitakupa hazina za gizani, nitakupa mambo yaliyostirika, yaliyofichwa. Mungu anajua kuna mambo yamefichwa. Nilisema Ijumaa, pamoja na yeye mwenyewe Mungu ni Mungu aliyejificha. Mungu amejificha sana sana tena kabisa. Ndio maana duniani kuna madhehebu 3500 ya Kikristo, na yote tangu yameanza hajawahi kumuona Mungu kinagaubaga. Ndio maana maaskofu, wachungaji, mitume na manabii wanakufa kwa ajali bila kujua kesho kuna ajali. Ndio. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa maana Mungu sasa yeye ni muungwana, japokuwa amejificha, lakini ametoa dokezo, kanuni. Japo nimejificha, lakini ukinitafuta kwa bidii na kwa moyo wote utaniona. Ukinitafuta kwa bidii na kwa moyo wote utaniona. Manake Mungu anakiri yeye ni zaidi ya bidhaa adimu. Mungu anakiri yeye ni zaidi ya malighafi. Amejificha. Amejificha. Ili kumuona bidii inahitajika. Tena kwa moyo wote na kwa akili zote, anasema utaniona. Pamoja na Mungu kumtumia Musa kwa viwango vya juu, lakini bado alikataa. Alimwambia Musa, huwezi kuniona, maana binadamu akiniona hawezi kuishi. Kwa hiyo Musa, sasa Mungu naomba nikuone, nimekuwa nikiona ishara, nikisikia sauti yako, lakini sikujua unafananaje. Mungu akasema huwezi kuniona, utakufa. Huwezi kuniona, utakufa. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. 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 Lakini wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa moyo wote wataniona. Atukuzwe Mungu juu mbinguni. Anasema wakati mwingine anasema nitaonekana kwa hao wasionitafuta. Nitaonekana kwa hao wasionitafuta. Lakini sasa ni utashi wake yeye. Anaweza mpaka amue yeye. Wasiomtafuta akaonekana. Lakini wewe wajibika upande wako, anza kumtafuta. Anza kumtafuta kwa moyo wote. Tena zaidi sana wewe, maana wewe umemuona Mungu. Kuna wengine wanamtafuta hata hawajawahi kumuona. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe. Nisamehe, nisamehe Yesu, Nisamehe Yawe, Yawe, nisamehe. Nisamehe Yawe,